Kwa jina naitwa Mhandisi Mshauri Fares Ngereja, ni mhandisi ambaye naratibu ujenzi wa madaraja ya mawe na barabara za mawe. Tuna jumla ya mtandao wa kilomita 144,429.77. Mtandao huu ni mkubwa kwa ujumla ambao unahitaji ubunifu mkubwa ili uweze kuwawezesha wananchi kutoka vijijini kwenda maeneo mbalimbali. Katika maonyesho haya ya Nane Nane, sisi TARURA ndiyo mishipa ya wakulima, ndio sisi ambao tunawawezesha hawa wananchi kutoka vijijini kufika kwenye masoko. Bila barabara, kama unavyofahamu waandishi wa habari, hauwezi kwenda popote. Utalima na kupata mazao yao mengi, lakini kama huna kiunganishi cha kufikisha kwenye masoko hutaweza kunufaika na keki ambayo tunaisema hapa Tanzania. Kwa hiyo sisi kama TARURA tunawawezesha wananchi kutoka vijijini kuwapeleka kwenye masoko mbalimbali ambapo yanapatikana, iwe Dar es Salaam, iwe mikoani, popote pale. Sisi ndio mishipa ambayo tumeshikamana na wananchi ili kuwawezesha kufika kusikofikika. Na pia katika hili tunawezesha wananchi kufika kwenye maeneo ya kijamii kama mahospitali, mashule, dispensary na kadhalika, kwenda kwenye makanisa, misikiti, kwenda kusali. Ili kuwezesha sasa hili swala lifanikiwe, TARURA tumeona kuna haja ya kutumia teknolojia mbadala ambayo itaweza kufungulia barabara zetu ndani ya kipindi kifupi. Kwa mfano, tunatumia teknolojia ya madaraja ya mawe, teknolojia ya kutumia mawe kwa ujenzi wa barabara pamoja na madaraja. Mpaka tangia TARURA ilipoanzishwa tumejenga jumla madaraja 439 kwa takriban bilioni 15 na kadhaa, ambapo tungejenga hii miundombinu kwa kutumia zege tungetumia zaidi ya bilioni 90. Utaona ni kiasi gani tumesave fedha hizi. Tungesema tusubirie bajeti ya serikali tuletewe, inawezekana tusingefikia hii kiwango tulichokifanya. Umenielewa? Hivyo tumewawezesha wakulima kufika kusikofikika, kufika kwa eneo ya masoko ili na kwa ujumla tumeweza kuinua uchumi wa mwananchi mmoja mmoja, wa mkulima mmoja mmoja kupitia barabara zetu. Wito kwa wananchi, miundombinu hizi tunayojenga, pamoja na kwamba tunatumia rasilimali chache, ni miundombinu yao, ni vizuri kuitunza na kuilinda ili iweze kutunufaisha sisi binafsi na taifa kwa ujumla.